Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru, na leo tupo na gari nyingine ambayo tumeiagiza imefika na sasa ipo tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa kwa mteja wetu ambaye anapatikana nchini Zimbabwe. Hii ambayo unaiona hapa inaitwa Mercedes Benz CLA. Hii ni gari ya mteja wetu kutokea nchini Zimbabwe ambayo tumeiagiza kupitia kampuni yetu ambayo inaitwa CAIRO INTERTRADE Company Limited. Hivyo wewe unayetutazama, kama unahitaji kuagiziwa gari yoyote au modeli kama hii hapa, usisite kututafuta. Namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam Posta, mtaa unaitwa Samora Avenue na jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tupo floor ya 6, Wing A, chumba namba 3. Karibu darasani. Hapa ni ndani ya Mercedes Benz CLA. Cha kwanza usukani wake jinsi ulivyokaa hapa umepigwa kama kimkasi hivi. Sababu ya kupigwa hiki kimkasi hivi ni kwa ajili ya kutoa nafasi kwa dereva ambaye atakuwa anaiendesha hii gari aweze kupata nafasi ya miguu yake itakavyokuwa imekaa. Kwa mfano ukiangalia mimi hapa unaweza ukajionea kama nikiweka hivi unaona kabisa unanibana, au nikinyoosha miguu yangu hivi unaona kunakuwa imebaki nafasi ndogo. Kwa hiyo kama usukani ungekuwa ni wa round wote, manake hapa kidogo kungekuwa kuna nafasi ambayo ni ndogo. Lakini mbali na hapa, gari hii inakuja na features kibao, tukianzia kwanza na voice command, ambapo unaweza ukacommand gari yako ikawa inakuelekeza mambo kadha wa kadha. Inakuja na Bluetooth, inakuja na cruise control, umeona, inakuja na function za hapa kwenye usukani. Kwa mfano unaweza ukaongeza gia na ukapunguza gia, japokuwa gari yetu ni automatic. Umeona kitu ambacho watu wengi hawakijui katika Mercedes Benz kama hii hapa, haina gear knob katika hapa hii center console iliyoko hapo, hakuna gear knob yoyote iliyoko hapa. So gear knob yake huwa inakuwa huku. Kwa hiyo na sisi tutakuja tuwaoneshe gear knob yake jinsi inavyofanya kazi. Sasa kama ambavyo tumesema hapa katikati pako flat, pana hii button peke yake hapa. Hii hapa button ni kwa ajili ya kucontrol screen yetu iliyoko hapa, ndio hii button hapa. So hizi gari ni gari ambazo zinatumia hii tunaitaga staff gear. Hizi zilikuwaga ni moja ya gari za zamani sana ambazo gia yake ilikuwaga inatumika hapa, lakini baadaye ikaja automatic gear ambayo ilikuwa inakuwa hapa katikati au manual gear ambayo inakuwa hapa katikati, lakini Mercedes Benz wameamua kurudi katika staili ya zamani, wameamua kurudisha gear knob zao kuwa hapa ambapo inakuwa inatumika kama staff gear. So hii jinsi ilivyo hapa inaweza ikakuchanganya, lakini itabidi uielewe. Hii ukipandisha upande wa juu kama hivi inakuwa ni reverse, katikati inakuwa ni neutral, na ukishusha chini inakuwa ni D ambapo ni drive. Na ukitaka kupaki maanake unabonyeza hapa. Sasa ili uweze kuvielewa hivi vitu, nadhani inabidi tuvioneshe kwa uhalisia zaidi ili mradi uweze kuvielewa. So ngoja tuiwashe gari yetu. Gari yetu ni push to start. So ngoja tuiwashe tuweze kujionea hizi function hapa zinafanyaje kazi. Kitu kingine ambacho nataka kukuonesha, hii gari bwana inakuwa inatambua mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia yake. Kwa mfano unavyofungua mlango na kuufunga, yenyewe inakuwa ina detect kwamba hapa mlango unafunguliwa, kwa hiyo inakuwa inashusha kioo chini kidogo, na unavyoifunga inakuwa inapandisha kioo juu kidogo. So naomba niwaoneshe jinsi kioo ambavyo kinakuwa kina function, kwa sababu hiki kioo chake hakina frame, ni kioo ambacho kiko flat. Umeona gari zingine tumezoea mlango wake ukifungua mlango unakuwa una frame, kioo kinakuwa katikati, lakini hiki kioo kiko flat. So kama hapa vioo vyote viko intact katika gari, umenipata? Kwa hiyo hapa nafungua, umeona? Kwa hiyo nikifungua hapa, hii gari automatic itashusha kioo. Hapa gari nimeizima, lakini automatically hiki kioo kinashuka kidogo. Hapa kioo kimeshuka. Umeona, nikiamua kukirudisha kwa hivi karibu, unaweza kuona hii distance iliyoko hapa ni distance ambayo kidole kinapita.
Lakini haikuwa hivyo mwanzo. Kwa hiyo umeona nilikuwa nasema kioo chake hakina frame, kipo kama hivi hapa. Kwa hiyo ninavyotaka kukifunga, naomba uoneshe kwa ukaribu. Umeona ninavyotaka kukifunga, umeona, ngoja nifunge kioo, nadhani umejionea kinapanda, simuona kama hapa kimepanda. Kwa hiyo nikifungua hivi tu kioo tayari kimeshashuka, nikifunga kioo kinapanda. Na hii ni ya vioo vyote. Hata tukirudi katika kioo cha huku pia ni the same story. Hapa kioo kipo intact, lakini ninavyofungua hivi kioo kinashuka. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa nafasi imepatikana hapa, umeona, na ninavyofunga hivi automatically inajipandisha. So haya ndio magari ya kisasa. Mbali na hapo, katika features pia za kioo, katika hiki kioo ambacho ni side mirror yake hapa unaweza ukaja ukawaonesha. Hii side mirror hapa inakuwa ina mstari ambao umepita hapa, alafu hapa inakuwa ina kialama. Hiki ni kioo, sio kama ni kioo cha kawaida kama mlivyozoea side mirror za magari mengine. Hii alama inakuwa inakuonesha kwamba object ikiwa imekwisha kuingia katika upande huu wa huku, manake tayari hiyo object unaigonga, na ukiwa umekaribia kugonga object yoyote, hiki kitaa hapa kinakuwa kinawaka hapa. Kwa mfano hapa sasa hivi tukikiwasha, tutaiwasha hii gari itakuwa inakuonyesha hapa kitakuwa kinawaka rangi ya njano. Kwa hiyo utakapokuwa unakaribia kugonga kitu chochote, maanake itafanyaje? Itawaka rangi nyekundu. Naomba tuwashe ili mradi tuweze kujionea hapo inakuwaje. So kama hapa ndio tumekwisha kuiwasha gari yetu. So hii taa inawaka muda wote unavyokuwa unaendesha gari yako. Hii inakuwa inakuonesha kwamba unavyokuwa umekaribia object kuigonga, inakuwa inakutolea indication kwamba bwana umeingia katika eneo ambalo sio, labda unataka kugonga au unataka kugongwa. Ndio kazi ya hii taa, na ipo katika side mirror zote, na huu ndio mstari wa beria. Lakini mbali ya kukuonesha hiyo taa, pia naomba nikuoneshe taa zake za nyuma, jinsi ambavyo nilikuwa nazielezea saa zile, jinsi ambavyo zinakuwa zinaonekana. Sasa ukiangalia jinsi zinavyoonekana hapa, zimekaa hivi, zimezunguka, kwa hiyo zinatengeneza muonekano mzuri especially ikiwa usiku. So inafanya gari yako inakuwa ina nakshi nakshi vizuri zaidi, umeona. Lakini mbali na hii pia ndani pia inakuwa ina option. Hizi gari zinatofautiana miaka, za miaka ya mbele zipo ambazo zinakuwa zina option za kukufanya wewe kuwe kuna taa za ndani ambazo zinazunguka, lakini pia taa za nje unaweza ukazidesign zikawa aidha zinawaka mchana au haziwaki mchana. Hivyo ni vitu vichache ambavyo ni vizuri katika gari hii hapa. Okay, kitu kingine ambacho sisi wapenzi wa magari tunapenda ni gari iwe na mbwembwe mbwembwe. Kwa mfano gari yetu hii hapa, logo yake hapa inawaka na inakuonesha Mercedes Benz. So hivi ni vitu ambavyo ni vizuri sana, vinaweza vikakufanya wewe gari hii hapa ukaipenda. So kwa mfano kama hapa ukiangalia inakuonyesha Mercedes Benz. So ni moja ya kitu kizuri ambacho wewe ambaye unainunua gari hii hapa unaweza ukakipenda. Lakini pia tukija huku mbele, kitu nilichokuwa nakisema, umeona taa zake za indicator zimeanzia hapa zinakuja mpaka hapa zinashuka mpaka hapa. So kwa usiku zinakuwa zinatengeneza mwanga mzuri sana ambao unavutia. Lakini pia hizi taa unaweza ukaziwekea kikope chake ambacho ni cha rangi nyeupe. Hicho kikope inamaanisha ni taa. Hii imewasha indicator, kwa hiyo unaweza ukaweka daylight time ambayo inakuwa inawaka kutokea huku mpaka huku, ambayo inakuwa iko kwenye utepe, ukiachana na hii ya katikati. Baada ya kuyasema hayo, naomba nikwambie bajeti ya kuimiliki gari hii hapa inaanzia shilingi za Kitanzania milioni 35 mpaka milioni 40. Inategemea utakuwa umenunua ya mwaka gani. So bajeti yake kuanzia milioni 35 unaweza ukamiliki gari hii hapa, milioni 36 mpaka milioni 40. Na hizi ni gari ambazo hazina changamoto sana kwa wale ambao wanapendaga kuuliza spare zake zinapatikana. Spare zake zinapatikana, lakini ziko expensive kwa sababu hii sio gari ya mtu ambaye unataka kuanza maisha. Usitake kuanza maisha kwa kuanza kumiliki Mercedes Benz. Anza maisha kwa kumiliki gari zingine, baadaye ambapo utakuwa umejipata ndipo uje udumbukie katika magari ya design hii hapa. So spare zake ni expensive, lakini ni expensive kutokana na aina ya gari yenyewe. Hivyo wewe ambaye unatutazama, ambaye unahitaji gari kama hii hapa, au unataka maswali yako hatujayajibu kupitia video hii hapa, naomba uchukue namba zetu chini tuweze Jibu maswali yako. Ulikuwa na mimi Mr. Sabyy, nyuma ya kamera tulikuwa naye J Wine pamoja na Slay Creation. Mpaka wakati ujao, usisahau kusubscribe. Ciao.